Wengine watapokea habari ya kifo kutoka katika kijiji zao. Nasema kuna watu ambao watapokea habari mbaya kutoka kambi ya maadui ya kwamba fulani ameanguka, maana Jehova amenituma na upanga ya kwamba leo hii wakuregeshe ama wakufe. Nasema wakuregeshe ama wakufe. In the book of First Samuel, very fast, because of time. In the book of First Samuel, chapter number 4, from verse number 10. If you are there, you can read it with us very fast because of time. After 30 minutes, I will be out of your way. In the name of Jesus, may the Lord God help me. Father, in the name of Jesus Christ, I bless your holy name and I worship you, my Father. I thank you because of this time as we come to read and to hear of your word. As you say that you follow your word, that you may perform it, you have sent me to the hearing of your people, Almighty God, to come and tell them that it is their time for restoration and it is a season for restoration. I speak restoration upon everyone who is under the sound of my voice, that my God and my Father, let them be restored in the name of Jesus Christ. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. I say somebody shout hallelujah. I want to hear you. Say hallelujah. I say hallelujah. Hallelujah to the Lamb of God. Because of time, we are not going to read, but you can read it on your own time. Hallelujah. Kwa sababu ya muda tutasoma, lakini wewe utasoma kwa wakati wako, maana ninaenda kwa haraka sana, na ninaamini ya kwamba Mungu atatubariki. Nimetangulia kukuambia kwamba kuna vitu ambavyo mwanadamu anaweza akapoteza katika maisha na ahisi ya kwamba bado angali kuna nafasi nyingine. Haleluya. Kuna kitu ambacho mwanadamu anaweza akapoteza na ajiishi kana kwamba bado ako sawa. But there is one thing in a life that when a man loses it, oh, there is no any life ahead. You can lose your life, you can lose your wife and still live. You can lose your marriage and still live. You can lose your children in this life and still feel like you're okay. But there is one thing, when a man loses the glory, there is something that we call glory. I wish I am talking to people here. I say there is something that we call the glory. The day you will lose your glory, your life will be useless. The day you will lose your glory, your life will be useless. But I come to pray in the name of Jesus Christ that whosoever has taken your glory, he must release it or he dies. Whosoever carried your glory, he must release it or he die. Yaani kuna vitu ambavyo unaweza ukapoteza. Kuna wakati nilipoteza kazi, maisha ilikuwa iko sawa. Kuna wakati nilipoteza mke, maisha ilibaki kuwa sawa. Kuna wakati wazazi wangu walikataa kunisaidia, maisha bado yalikuwa sawa. Lakini chialedi, kuna kitu ambao unaweza ukakosa kwa maisha, na hiyo kitu inaitwa uwepo wa Mungu kwa maisha yako. Maandiko inaniambia katika kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 22 ya kwamba ikawa siku moja Wafilisti wakamshika Samsoni, wakamfunga mikono, wakamfunga mguu, kisha wakanyoa zile nywele zake ambaye alikuwa ni utukufu wa Mungu ambao Mungu aliweka juu yake. Waliponyoa ile nywele, maandiko inasema ya kwamba Mungu akamwondokea. Alipoamka kikawaida akakuta na nguvu, wakamdunga macho, wakamtoa macho, akakuwa mtu wa kawaida. Lakini nina habari.
Maandiko inasema ya kwamba akiwa ako kwenye gereza, amefungwa miguu, amefungwa mikono. Maandiko inaniambia ya kwamba na nywele ya kichwa chake walionyoa maadui ikaanza kuota, nywele ya kichwa chake yakaanza kuota. Akalitia jina la Bwana akasema, "Jehova, ninakuomba tu uniregeshe nguvu tena ili nikaweze kuua hawa Wafilisti." Ninasema leo kuna mtu atakufa. Ninasema leo kuna adui atakufa. Ninasema leo kuna mtu atakufa. Ninatangaza kaburi juu ya maadui zako. Walikata biashara, walikata ndoa, walikata masomo, walifunika nyota yako, lakini nimekuja kama mtume wa Bwana chini ya upako na mamlaka ili nikaweze kutabiri ya kwamba leo they let you go or they die. My God, my Father, in the